Oh yeah, bana, moja kati ya story ambayo imekuwa ikitrend na imekuwa ikienda viral kinoma, kila mmoja pia amekuwa akiguswa na hisia kutokana na kile ambacho kinaendelea, ni ile ambayo inahusisha Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo, huku kila shabiki pia akitaka kujua mwisho wake itakuwa nini hasa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa Marioo amekuwa ni moja kati ya msanii pia ameamua kuinua hii beef kutokana na kile pia ambacho ameamua kukizungumza kupitia kwenye mtandao wa Instagram na kile ambacho amekichapisha kutokana na kile ambacho kinaendelea. Baadhi ya mashabiki wamechukulia kwamba inawezekana anataka kuchukua nafasi na kwenda na fursa kutokana na vile ambavyo ameona trending ilivyo hivi sasa. Sasa kupitia kwenye akaunti ya Instagram kwa upande wa Marioo ameandika kwamba Watanzania wanandai tu global song naenda kuwapa soon kwenye hii hapa The God Son Deluxe. Lakini tofauti na hapo, kwa kutia hizi hit back to back kwa generation hii hapa, hakuna dogo ambaye ananiweza toka Mama Amina mpaka leo, na sijaboa, na mkumbuke sijai kabisa kubebwa na lebo yoyote ile kubwa wala kuandikiwa wimbo, na bado kuna wasanii pia wametoka kupitia mimi. Mnasahau haraka sana. Nimeona niwakumbushe na nawakumbusha nikiwa na wimbo namba 1 nchini na nikiwa kama mmiliki wa tuzo ya msanii bora wa mwaka kwenye mabano Bongo Fleva kwa miaka kadhaa, na nasubiri tuzo yangu ya mwaka jana na mwaka huu hapa. Lakini pia nina hakika hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua hiyo tuzo kama sio mimi. Asanteni kwa kusapoti. Kitu ambacho baadhi ya mashabiki wamechukulia kwamba kile ambacho Marioo amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kutaka tu kutrendi na kuzungumziwa kutokana na vile ambavyo hali ya upepo ilivyo kwa upande wa Mbosso, Diamond pamoja na Baba Levo. Sasa hisia za watu tofauti tofauti pia mitandaoni. Wa kwanza anaitwa Zaxosa JR, anamjua Makonde akituliza akili huyu. Lakini Rama underscore K underscore anaforce kuingia katikati ya upepo wa Mbosso na Mondi. Jelo 66 anasema kwamba hili halina mjadala. Lady.2 anasema uongo bana. Lakini Goresa anasema kwamba wezi Zuchu. And then wa mwisho kabisa tunayekamilisha naye hapa anaitwa Sharif 9979 anasema kwamba kweli kabisa hata mjomba Nchumali hakuwezi. Sasa tafsiri ya mashabiki wengi sana imeenda kwamba kile ambacho Marioo amekizungumza ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa kirushana maneno kati ya Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo, na ikihusisha suala la kuandikiwa kwenye wimbo wake wa Power. So Marioo akaona apigilie msumari hapo kwamba kutokana na kile ambacho kwake yeye amekuwa akikifanya ni juhudi zake yeye binafsi, isipokuwa tu baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakisahau kile ambacho amekuwa akikifanya. Je, maoni yako ni yapi hasa kutokana na namna ambavyo kila msanii pia amekuwa akivutia fursa kwa upande wake kutokana na kile ambacho anakifanya? Chochote kile, share na sisi, comment, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.